Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ingia kwenye game na sisi. Game maana yake yani mchezo huu, ningezungumza kama mchezo hivi kwenye uchaguzi, unaingia na sisi kwa hoja ipi? Wenzetu wameona haya pia, kwa sababu nao ni wanufaika. Sasa kwenye mitaa mwaka 2014 sisi tulipata mitaa 2587 kati ya mitaa 3929 iliyokuwepo, yani hii ni sawa na asilimia ya ushindi wa CCM mwaka 2014 wa asilimia 65.8. Ukija mwaka huu katika mchakato wa uchaguzi wa awali kwenye mitaa, iko mitaa 4263. Sisi tayari katika mchakato wa kabla ya uchaguzi tumeshapata mitaa 1169 sawa na asilimia 27. Hizo zilizobaki asilimia hizo 63, asilimia 73 hizo tunaingia nazo kwenye kilinge. Lakini hizo asilimia 73 ukumbuke sisi kwa kazi nzuri tuliyofanya, wembe ni ule ule, ushindi wetu ni asilimia isiyopungua 70. Kwa hizi nazo kwa mtindo ule ule, maeneo ya mijini ndio iko mitaa, maeneo ya mijini na miji midogo na majiji, huko ndiko iliko kazi kubwa imefanyika. Dar es Salaam hapa tazama mwendo kasi, tazama barabara za mchepuko, tazama maflyover, tazama ma interchange, tazama yale mengine yako pale pale Mbezi mwisho, barabara zinakuwa zinaruka juu. Ukienda pale mbele pale njia ya kwenda Mlonganzila, barabara zinaruka juu. Nenda taa za barabarani, kuna maeneo hayakuwahi kuwa na taa za barabarani. Pita Morogoro pale kabla hujafika Msamvu, mtaa wote kutoka darajani ya baada ya 88, taa zote Msamvu yote ile, watu usiku siku hizi hawaendi kulala. Nenda pale Tabora, taa kila pahala. Nenda Kahama, taa kila pahala. Kazi hii watu wanaona kwa kwenye maeneo ya mijini kwa taa zile tu kuwaka. Hebu jiambie unabaki na asilimia ngapi? Kwa sababu tuwe watu waungwana, Tuwe watu waungwana. Zamani tulikuwa tunasuasua kwenye kutoa fedha za kuwezesha wananchi kiuchumi. Tumepitisha sheria kabisa. Tuna zaidi ya bilioni 50 ambazo zinatolewa nchi nzima kwa serikali hii ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tumeweka sheria watapata wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa unajua wako watu wanadharau, wanadhani sisi tulipoweka watu wenye ulemavu ni wachache. Wale watu kwa takwimu za kitaalamu ni wastani wa asilimia 10 ya watu wote katika nchi yetu. Hivi katika kila mmoja wao akazungumza na watu wengine kama 10 hivi, umejua tumefika wapi? Parefu mno, na watu zile pesa wanapata. Sasa katika kazi kama hiyo tusaidie tu kujipigia pasenti. Wale watu wa vyama vya upinzani ni waungwana, wametazama wakasema mambo yatakayotokea kwenye uchaguzi huu kwetu sisi, ile 2014 inawezekana ilikuwa tsunami, ushindi wetu huu sasa hivi ni kisulisuli, maana ndio habari ya mjini. Ushindi wetu ni wa kisulisuli. Wakasema kabla hatujafika pabaya tukaonana wabaya, waweke mpira kwa pani. Sasa tunashukuru sana serikali kwa kutokuyumba, kwa sababu wenzetu ukiwaachia mwanya tu huwa wanapenda kuutumia haraka sana. Unamsikia pale ameshaanza kusema, bwana sasa turudie uchaguzi wote, ziongezwe siku. Ukishasikia timu imefungwa inaongeza dakika, unaelewa maana yake nini? Ama kocha kahongwa. Yaani sisi tushakufunga kwamba tunamaliza mpira huu dakika 90, halafu unataka muda wa ziada wa nini? Ungalisema tuna uwiano wa 0-0, 1-1, tupige pale mashuti ya penati sawa. Lakini mjomba, mpaka inafika 89 sisi tunavyozungumza sasa hivi, ukienda kwenye vijiji tuna 51, ukienda kwenye mitaa tuna 27, ukienda kwenye vitongoji ni kama tumechukua Goma zima. Ukienda kwenye viti mchanganyiko wote tumeingia, ukienda viti vya wakina mama wote tumeingia. Unataka muda wa ziada wa nini? Kwa tunaipongeza sana serikali kwa kusimama imara.
Unajua, katika kipindi kama hiki ambako tunafanya kazi kubwa kama taifa, wako watu wengi hawatatupenda na watatamani kutumia mwanya huu kutuvuruga. Sasa sisi kama chama, kwanza tunapenda kuendelea kuitia moyo serikali. Serikali hii ya CCM imechaguliwa na Watanzania, sio mataifa ya nje. Mataifa ya nje ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, tunawapenda, tunawathamini kidiplomasia. Ulimwengu huu na utaratibu umejiwekea, tuna mashirikiano mazuri mataifa yote. Lakini ndugu yangu, sheria za kimataifa, Vienna Convention iko very clear. Mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania yataamuliwa mustakabali wake na Watanzania wenyewe, na sisi tukaitende haki. Na katika hili Chama cha Mapinduzi tumesimamia haki. Serikali ya CCM, simameni kifua mbele, endeleeni kuchapa kazi nzuri chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Hii mambo ya kwanza kutishana hapa, oh, unajua kwa sababu wenzetu juzi kunafuatilia na timu ile ya uchaguzi kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UWT pamoja na Jumuiya ya Wazazi, kwa sababu wote hawako kazini kukusanya taarifa mbalimbali, kwa sababu chama chetu pia ni msingi wa ulinzi wa chama kwa maana ya taasisi, lakini pia maslahi mapana ya nchi yetu. Wenzetu sasa hivi wanakusanya kusanya habari za kuungaunga wapeleke kwa nchi za ng'ambo. Sisi tunakusanya taarifa tunapelekea Watanzania. Ni uchaguzi wenu wenzetu kuchukua taarifa kupeleka ng'ambo. Sasa sijui dhamira yao ni nini, lakini haki tumeitenda, na ninasema haki tumeitenda hapa kama taifa, na sisi tumeridhishwa kama chama kwamba mchakato wa uchaguzi ulikuwa very clear, ulikuwa uko makini kabisa. Umeonewa, kata rufaa. Sasa nikuonyeshe takwimu zao. Pale mwanzoni ni bahati mbaya sana, kwa sababu vyama hivi pia vinatoa taarifa za uongo. Mimi nitawapatia kwa mfano muweze kuona. Ni bahati mbaya unapokuwa na chama kikubwa kinatoa taarifa za uongo, ni bahati mbaya sana. Hapa tuchukulie mfano chama cha Bwana Kabwe, wanasema walichukua fomu watu malaki. Wako wapi wale? Kwa sababu ile kipindi kile ile kafuli pumba kafu maalim ndio alhamdulillah kile kidogo na wao wakapatamo watu. Lakini wale wanaendelea upande mwingine, watu wao waliochukua fomu ni watu 8,000 tu, sawa na 1.5%. Sasa watu 8,000 hawa tutaingia nao kwenye uchaguzi, hawa 8,000 hawa sisi hawa ndani hapa sisi tuna 70% tayari hapa, kwa sababu hii ni uzoefu wa uchaguzi uliopita. Uchaguzi huu kwa maana ya kazi nzuri, narejea tena 2014 tulikuwa mpeche mpeche, sasa hivi tuko imara kuliko jana. Hawa wakasema watu wao 2,000, katibu wao mkuu mama yule na namheshimu sana, akasema watu wao 2,000 wameenguliwa. Sasa ninamuelewa kwa sababu alikuwa na watu 8,000, watu wake 2,000 wameenguliwa. Wengi wao hawajui kusoma na kuandika, wengi wao hawana kazi ya kuwaletea kipato, wengi wao wamekosea kujaza fomu, wengi wao hawajui mipaka ya maeneo wanayogombea. 2,000. Serikali ikasema kateni rufaa. Kabla ya kukata rufaa, wamejitoa kwenye uchaguzi. Eti ni taifa gani litaelewa mchakato wa namna hii? Maliza utaratibu wote wa kirufaa, kisha lalamika. Hawa wamegomea kwenye mchakato wa rufaa ambao uko kwa mujibu wa katiba, sheria sura ya 288, kanuni ambayo wote tumeipitisha, lakini wamekataa. Sasa NCCR walikuwa 2,000 na wao wakajitoa kabla ya kukata rufaa. Sasa nikwambie jambo moja.
Hoja ambazo wapinzani wamezitoa ni kwamba itungwe kanuni mpya, kanuni hii mpya itungwe mpya. Nauliza, tulipokuwa tunatunga kipindi kile pamoja na nyinyi mkiwepo, mlikuwa mumelala au mlitoka mna udhuru ama hamkuchukua notes kwenye kipindi kile tunajadiliana kwa kina muda wote, pesa imetumika ya Watanzania kuwezesha zoezi hili? Sasa mnaposema hizi tungwe zingine tulipokuwa tunazitunga pamoja, mlikuwa mnafanya mzaha au ni kitu gani? Nashindwa kuelewa. Lakini mimi leo nimeelewa vizuri zaidi, kwa sababu ilikuwepo sheria ya vyama vya siasa. Siku tunatoa maoni bungeni, Chama cha Mapinduzi kiliwakilishwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Kamaradi Bashiru Ali, na mimi nilikuwa pale nikimsaidia. Kwa hiyo hata wasilisho letu kwa kamati ya bunge yenye dhamana ya katiba na sheria, tuliomba tutawasilisha watu wawili. Akaja pale Kamaradi Bashiru Ali akapiga sura pana ya kuonyesha demokrasia. Vyama vya siasa ni taasisi za umma. Vyama vya siasa havitaki kuwa mali za watu. Vyama vya siasa lazima viwe vinawajibika. Vyama vya siasa lazima hesabu zake zieleweke. Vyama vya siasa lazima pesa zake ziwe wazi. Vyama vya siasa lazima vitende haki. Vyama vya siasa vijitenge mbali na nini? Na unyanyasaji wa kijinsia. Vyama vya siasa vijiweke mbali na ukanda na ukabila. Akapiga ile picha pana Kamaradi Bashiru Ali. Muda uliosalia nikaingia mimi pale mbele ya kamati, na ikipendeza bunge watoe zile walikuwa wanachukua pale sauti na video, watoe wajue. Mimi nikaingia kifungu kwa kifungu, tukaeleza maoni ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Bwana Mbowe walikuja watu wawili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.